Wanadamu ni kama wakati mwingine wanyama, na sayansi inasema wanadamu ni wanyama.
People are sometimes like animals. And the science say human beings are animals.
Unajua wanadamu kwa mfano, ukiwachukua wanadamu ambao hawajawahi kutana kabisa
You know, human beings, for instance, when you take people who have never met before, just like 1,000, and you put them in place and leave them there,
kama 1000 hivi, ukawamwaga mahali ukawaacha hapo, baada ya dakika 40, 40 ni nyingi, baada ya nusu saa lazima utakuta makundi.
after 40 minutes, 40 minutes is too much. After half an hour, you will see groups.
I tell you, utakuta makundi, na yale makundi hakuna aliyeyapanga, wao wenyewe wameshajipanga,
Nakwambia, you will find groups. And those groups are natural. Themselves have grouped themselves.
na saa zingine wanajipanga hata wao bila kujua.
And sometimes they put themselves together without knowledge.
Na uwe na uhakika marafiki uliowachagua ni alama ya aina ya akili ulionayo.
You might be sure that the friends you have are a replica of what you have.
Ni aina ya akili ulionayo, ni aina ya upeo ulionao.
Your friends are a replica of what you think, of your intelligence, of everything.
Now utashangaa ghafla wale watu wameshajitenga makundi makundi.
You'll be surprised that suddenly the people are grouping themselves.
Wenye akili utawaona wako sehemu moja.
The intelligent will be in some groups.
Hujawahi jikuta umeingia mahali ukagundua hapa, hawa wanachokiongea mimi hapana, ngoja nijitenge.
Haven't you got in a place and then you see people say, no, I don't fit here.
Unatafuta watu wenye uwezo kama wanaoongea kama wewe. Kwa hiyo unajikuta ukikaa karibu na wanaoongea upumbavu kama wewe, unasema ya.
You look, when you sit around people who talk some stupidity like you, they say, yeah.
Na ndio maana lazima uwe makini sana, uangalie watu waliokuzunguka wanakuongezea nini.
That's why you must be very careful, the people around you, what they contribute in your life.
Kuna watu katika maisha wanang'ang'ania watu ambao hawawezi kuongezea chochote.
Some people keep people who do not add anything in their lives.
Mnawaza sawa, mnaongea sawa, kila kitu ni sawa, hakuna wa kumuonya mwenzake.
Are you thinking the same way? You talk the same way? Everything is equal. No one to rebuke another.
Ukinuna anakuambia nuna ni haki yako.
When you frown, they say, okay, continue to frown. That's all right.
Unakutana mtu anakuambia huyu mwanaume bwana ni kama anakuonea.
Someone telling, oh, it's man. It's like he's oppressing you.
Na unasema ni kweli kabisa ananionea.
And you say, truly, he's oppressing me.
Anakuambia mzimie simu.
And you say, okay, now block the, you know, turn off the phone.
Na unasema ngoja nimzimie simu kabisa.
You say, yes.
Wapumbavu wawili wamekutana sehemu moja.
You know, these are two fools meeting.
Unasema wamenizuia nisiimbe, kwa hiyo nitakuwa nikija nakaa kule nyuma.
You say they stopped me from singing. When I come to church, I'm sitting at the back.
Rafiki yako anakuambia hey, kaa huko nyuma.
And your friend say, yes, come sit at the back.
Hawajui mchango wako, hawajui jinsi ulivyo mkubwa wewe.
They don't know your contribution. They don't know how you are, how great you are.
Umekutana na taira kama wewe.
You have come across another crazy man like you.
Nani atakaye kucorrect?
Who can correct another?
Nani atakaye kuonyesha upumbavu wako?
Who can show you your stupidity?
Ukiwa na rafiki asiyeweza kukuonya, achana naye.
If you have a friend who can't rebuke you,
Ukiwa na rafiki asiyeweza kukuadabisha, achana naye.
if you have a friend who cannot correct you,
Kuna watu kwenye maisha watakwambia kabisa, wazi kabisa, kama ubadiliki tuachane.
some people tell you the lie openly. If you can't change, let's part ways.
Si kwamba sikupendi, kama ubadiliki tuachane. Si kwamba hawakupendi, wanatamani uongeze bidii na udhibitishe ya kwamba you can change.
It's not I don't like you, not I like you. They wish you to continue and confirm that unaweza kubadilika.
Na huyo ndio rafiki.
And that is a friend.
Lakini rafiki wa kutiana moyo upumbavu,
But a friend who is encouraging you in the stupidity.
nuna nuna sawa kabisa,
You frown, okay, frown, very good.
kasirika kasirika kabisa.
Be angry, yes, be angry, very angry.
Mataira wawili
These are two crazy people that met together.
wamekutana mahali pamoja, hawajui kitu wanasema.
They don't know what they're talking about.
Hivi unajua zawadi ya kwanza Mungu aliyompa Adamu ilikuwa ni mahusiano.
Do you know the first gift God gave to Adam?
Biblia inasema Mungu akasema si vyema
Relationship. The Bible says, God says it's not
mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa, zawadi ya kwanza Mungu aliyompa ni mahusiano.
good for the first man who created the first present to him was a relationship.
Biblia inasema Mungu akasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
The Bible says, God says, not good for the man to be alone. I'll make for him a helper.
Adamu akashtuka, akajikuta ameletewa mahusiano mapya.
And Adam walked. He found himself being brought in relationship nearby.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Mfumo wa kimwili ambao ni lazima uzingatie ni mfumo wa kimahusiano.
The physical system must be careful with is the system of relationship.
Namna gani unahusiana na marafiki?
How are you related to your friends?
Namna gani unahusiana na ndugu zako?
How are you related to your siblings?
Namna gani unahusiana kanisani?
How are you related in the church?
Namna gani unahusiana na wafanyakazi wenzako?
How are you related to your colleagues?
Namna gani unahusiana na waimbaji wenzako?
How are you related to other singers?
Ukifeli hapo, kuna vitu umefeli.
If you fail there, there are things you have failed.
Ni kweli Mungu anatubariki, lakini anapitisha baraka kwa watu.
Truly, God blesses us, but the blessing come across people.
Usije ukasahau hilo.
Ni kweli Mungu anatubariki,
Yes, God blesses us.
lakini hizo baraka, my friend, kaa vizuri niangalie, hizo baraka zinapita kwa watu.
But the blessings, those blessings pass through people.
Do you know, ukienda kinyume na mtu mmoja, yamkini umeenda kinyume na watu 1000.
Do you know when you go against one man, at least 1,000?
So kuna mahali lazima kama kijana uangalie aina ya mahusiano ulionayo physical.
So as a youth, you have to assess the kind of relationship.
Unahusianaje na watu?
How are you related to other people?
Unaongeaje na?
How do you talk to them?
Wana mchango gani kwenye maisha yako?
What contribution do they have in your life?
Eneo la kwanza katika mwili wa damu na nyama lazima ulizingatie,
The first area, the physical flesh and blood, that you must be careful with, my friend,
rafiki yangu, ni eneo la kimahusiano.
is the area of relationship.
Eneo la kimahusiano.
The area of relationship.
Usisubutu kutokuwa makini na mfumo huu.
Don't dare not to be careful.